Bro Alberto, mambo vipi?
Salama.
Kama kawaida.
Tuko pamoja.
Naona mechi za kimataifa mzunguko wa kwanza watu wamecheza kwenye hatua ya group stage michuano hii ya kwa upande wa klabu bingwa ambako Simba nyie mpo, lakini kwenye kombe la shirikisho ambapo mtani wako yupo. Ukiangalia mechi hizi mbili ambazo zimechezwa, kuna kitu gani ambacho umekiona?
Game za kimataifa zina uchezaji wake. Simba kama sisi kama Simba mechi hizi sisi tunazijua vizuri. Tumeingia katika mechi ambayo game plan yetu sisi tushinde au tuwe draw. Lakini yote kwa yote matokeo ya mpira huwa na dakika 90 kwa zinaamua. Sisi tuliamua pale tupate draw au tupate ushindi. Lakini mwisho wa siku dakika 90 ndo zinaamua mpira. Mpira una matokeo matatu. Tumeenda tumepoteza ile game, lakini nafikiri game ijayo Taifa tunashinda. Taifa tuko vizuri.
Zidi ya Raja?
Vizuri daraja. Tunashinda vizuri kabisa.
Ukiangalia kwenye mechi ya kwanza ambayo Simba alicheza akapoteza kwa bao 1-0, ni mechi ambayo mengi yalizungumzwa kabla ya mechi ya mtani wako. Mengi yalizungumzwa kweli kweli kwamba pamoja kitu ambacho kimechangia labda ni ubovu wa striker kwa upande wa Simba, wafungaji ni tatizo, sababu nafasi zilipatikana za kutosha hazikuweza kutumika. Hilo na lipi la kuongea striker kwa upande wa Simba Sports Club?
Hauwezi kusema ubovu wa striker kwa sababu Simba ndio sasa hivi tunaongoza kwa magoli kwa ligi ya Tanzania. Yaani wachezaji wa Simba ndio wanaongoza kwa magoli. Na rekodi ambayo ipo kubwa ya magoli mengi. Mpira mchezo wa makosa. Unaweza kupata nafasi na usitumie. Mwenzako akapata nafasi akaitumia. Na sio kila nafasi forward anavyoipata lazima aitumie, lazima afunge. Basi iko kwenye tiboli ile magoli kwa goli 11, 13, umeona? Lakini sasa ule ni mpira. Mchezaji forward anajua kwamba mimi mpira ulikopo hapa, mimi nafunga ile goli. Yaani anajiamisha kwamba akili yake inasema anafunga. Ana akili inaituma kwamba mimi mpira na ninavyocheza uende wavuni. Lakini akili yake inamtuma mpira wavuni, mguu unakataa. Hesabu zake zinakataa. Ndio matokeo yake huko hivyo. Na unapokosea kwenye mpira, mwenzako anapata nafasi, mwisho wa siku dakika 90 zikisha, wewe unakuwa umepoteza. Lakini sio kwamba Simba wana forward mbaya, hapana. Nafikiri mistake za kawaida tu ambazo wachezaji, benchi la ufundi wameshaliona, watalifanyia kazi kwenye mazoezi.
John Bocco amekuwa akilalamikiwa hata kwenye mchezo ambao amecheza na Horoya, amelalamikiwa sana kwenye nafasi ambazo alipata. Ni wakati ambao Simba kila ukiangalia wanatakiwa sasa wasiwe wanamwamini John Bocco kwenye mechi muhimu.
Ndio wachezaji ambao tunao. Umeona Fili katoka kwa majeruhi. Hamna jinsi, lazima mtumie Bocco. Lete kacheza dakika 45 za kwanza na akaingia kipindi cha pili, kocha akaona kwamba kwa jinsi Horoya wanavyocheza nahitaji mshambuliaji kama Bocco, labda atanipa matokeo, na kweli nafasi zitengenezwa, Bocco akashindwa kuzitumia. Kwa hiyo ni mfumo tu ambao kocha mwenyewe aliamini nikimtoa Baleke nikimuingiza Bocco tutapata matokeo. Lakini je, Bocco akampa matokeo? Kafanya kapata nafasi, nafasi zimetengenezwa nyingi, pata nafasi karibu ya fili mbili tatu kashinda kuzitumia. Lakini yote kwa tuna mpira. Yaani na mpira huwezi kumlaumu sana Bocco, huwezi kumlaumu ni kocha, hapana. Ni mfumo ambao Simba tumeingia nao kwamba tushinde ile game, mwisho wa siku tumefungwa.
Kwa maana hiyo ukiangalia Bocco kwa nini anaimbwa sana na mashabiki wa Simba? Na wengi wanaonekana kwamba kuchukizwa na baadhi ya kukosa nafasi muhimu.
Kwanza wana Simba watakiwa mshukuru sana Bocco. Bocco toka kaingia miaka ana msimu wa 5 nafikiri. Simba tulikuwa tupati mataji ya ligi kuu. Bocco kaingia pale ndio tukaanza kuchukua ubingwa. Mchezaji anakwenda anachoka. Umeona, inawezekana umri wa Bocco na hesabu zake sasa hivi kwamba anajua anafunga afu afungi, ziko hivyo, lakini mimi kwa mimi binafsi siwezi kumlaumu Bocco kwa sababu Bocco katutoa katika sehemu ngumu sana kuleta sehemu nzuri. Na ni mchezaji ambaye mimi namwamini. Nafikiri labda naye alikuwa na tension. Unajua ile mechi ya mataifa inakuwa na tension kubwa. Labda aliingia alikuwa na tension kubwa kwamba akapewa nafasi na mwalimu, labda akafanya kitu fulani. Ndio kitu ambacho kinga nacho na kwamba yeye sasa nisipofunga itakuwaje? Anategemea kwamba anafunga afu unakosa. Nafasi unazipata unashindwa kuzitumia. Lakini yote kwa yote Bocco ni mfungaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Mimi binafsi siwezi kumpa lawama Bocco. Makosa yaliyotokea uwanjani ni ya kimchezo. Mchezaji wote anakosa. Wanakosa wachezaji wakubwa kwenye mechi kubwa, kwa kombe la dunia wapi wanakosa magoli, lakini ndio mpira ulivyo. Kwa wapenzi kusema lazima waseme nafasi yao ya kuongea, lakini binafsi si mlaumu sana Bocco kwa sababu ni mchezo. Nafikiri naye mwenyewe kaiona kwamba alipokosea, mechi ijayo na mechi zinazokuja atafanya kitu.
Kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza pamoja na Okra limekuwa tatizo kwa upande wa Simba kupata matokeo.
Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri sana. Nafikiri kwenye mechi ile angeweza kutufaa kwa sababu unaona Chama alikuwa peke yake. Na Chama mwanzo alianza kama winga. Lakini baadaye kocha akamrudisha kwenye sehemu yake. Sasa Chama anataka angekuwa na Saido, nafikiri ndipo ile partition yao sasa pale ndio ungeiona. Umeona kwamba akicheza Saido na Chama kuna kitu kikubwa kinafanyika. Kwa hiyo unawafanya hata maforward ambao wako pale mbele wawe free. Kwamba kupata mipira ambayo ambayo iko free zaidi. Lakini sasa Chama juzi alisafa kwa peke yake. Umeona game ilimkataa nani Sako, kocha akamtoa kwamba alimuona Sako game imemkataa au sijui mwenyewe program zake kocha aliona iko vipi, lakini Chama alikuwa yuko peke yake. Na Chama kudrive peke yake, na ile mechi ni mechi ya kimataifa, sio mechi ndogo. Kwa hiyo nafikiri alikosa kitu kikubwa sana kuunganisha yeye pamoja na forward. Kwamba mipira migani aipeleke au angepa na pia angepa na Saido wange wanasaidiana kwamba kati Saido yuko mbele Chama yuko nyuma, Chama yuko nyuma Saido yuko mbele. Nafikiri kitu kikubwa kingetokea. Lakini wote kwa wote Saido yuko majeruhi, hakuwepo uwanjani. Tuangalie game ijayo.
Okay, mechi ambayo iko mbele yako ni Raja katika uwanja wa Mkapa. Raja ni timu ambaye katika vilabu bora barani Afrika iko nafasi ya 4. Simba ikiwa kwenye nafasi ya 14. Wanaelezwa ndio mchezo ambao utakuwa mkubwa kwenye michuano ya klabu bingwa kwenye wiki hii hapa ambayo mechi hiyo inapigwa tarehe 18. Ukiangalia intention ya mechi hiyo, lakini ukiangalia ukubwa wa Simba kwa sasa hivi na Raja kwa sasa hivi, wengi wanaamini ya kwamba Simba anaweza kaja akakuwa kigingi tena nyumbani kwake kwa Mkapa.
Raja ni timu kubwa kama unavyoongea. Na Simba ni timu kubwa. Simba tuko nafasi ya 10, sio nafasi ya 14. Tuko nafasi ya 10. Kwa hiyo tuko kwenye top 10 ya vilabu bora Afrika. Na Raja nimeangalia mchezo wao na Vipers. Hata goli zao zilizopata ni zile goli za makosa ya uchezaji wa Vipers. Nafikiri walikwenda hawakuheshimu Raja. Walienda walifunguka. Sasa na Waarabu kufunguka lazima kuadhibu. Na Vipers nafikiri ni wageni mashindano haya. Simba sio wageni mashindano haya. Tuingia uwanjani, uwanja wa Taifa kwa Mkapa, tukiwa tunawaheshimu Raja, lakini tukiwa tuna uhakika kwamba lazima mechi yetu tushinde. Ili tukae vizuri lazima Simba tushinde ile game. Na kwa jinsi ilivyo kwa historia ya uwanja wa Taifa, Simba tuna kauli mbiu kwamba huwa hatoki mtu. Na Raja atatapika, lazima afungwe uwanja wa Taifa. Umemsikia AHMEDY ALI kasema nini? Kauli mbiu ambayo umetoa sasa hivi.
Atoki mtu au imeongezeka pale
Umesikia hiyo eh? Kwa Mkapa?
au kispika
Hiyo tu kwa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
atoki mtu.
Hatoki mtu. Tumecheza game ngumu sana bro. Tumecheza na Eliari hapa, wako vizuri. Tumecheza na Sivita ile yenyewe ya moto. Sawa bana, umetapika hapa uwanja wa Taifa. Hamna timu ambayo imeingia hapa, timu kubwa ambayo imeingia hapa hajachezea. Umeona? Kwa hiyo nafikiri yote kwa yote, wachezaji, benchi la ufundi, mpaka wapenzi. Na uzuri ni kwamba tumeambiwa uwanja ni full house. Na mechi hizi za kimataifa Simba wanajitahidi sana kujaza uwanja. Na Simba wenyewe wanaamini timu yao kwa matokeo yote, yani kama wamefungwa, wametoa draw, wameshinda. Simba, wapenzi wa Simba tuko hivyo. Huwa tuna support timu kwa kipindi chote kile. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nafikiri bana Jumapili.
Hivi utakuwepo hapa au utakuwa safarini?
Mimi nafikiri nitakuwa safarini. Nitakuwa safarini, lakini nitashuhudia mechi ile kwa sababu na Azam Sports kwenye simu yangu. Sasa nitaiona vizuri. Nitaiona vizuri. Naombea dua kubwa sana. Lakini popote nitakapokuwepo najua nitakuwa naangalia magoli.
Kama utakuwa barabarani na
Bana, kuanzia saa 1 nitasimamisha gari kwa sababu sasa kutembea mwisho saa 12. Kutembea mwisho saa 12, saa 1 napaki gari naangalia game. Naangalia vijana wanafanyaje. Naangalia magoli yanayofungwa. Sio naangalia magoli yanayofungwa.
utakuwa unategea tegea sehemu yenye network, usimamie sehemu yenye network vizuri.
Kabisa, kabisa. Yaani hiyo kitu hicho kiko wazi. Nitasema sehemu ambayo network ipo full, na nachukua simu yangu naangalia football. Naangalia football. Sehemu kama itakuwa hakuna DStv si wapi kwa sababu mashindano makubwa yanaonyeshwa, basi nitakaa kwenye simu yangu.
Mwabro Albert, shukrani.
Pamoja sana.
Asante.
Haya.